Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo zito ambalo limemkuta Rayvanny Vanny Boy akiwa yuko Burundi. Unaelewa bwana, ni kwamba Rayvanny bwana katika maisha yake of course tunafahamu kabisa kwamba akiwa kama msanii anafanya vizuri na anazunguka nchi tofauti tofauti akiwa anatoa burudani kama msanii, ana entertain, ana perform na tunaelewa kabisa kwamba wasanii wa hapa Tanzania wanakubalika sana katika nchi ambazo ni za huku huku, kwanza ukanda huu huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia vile vile wanakubalika pande za Uarabuni huko na kwenye napo pia tunafahamu kabisa kwamba wanakubalika to the maximum. Umeona wakienda Dubai, Oman na sehemu nyingine za hivyo huwaga wanapataga vibe la kutosha, upendo wa hali ya juu na watu huwaga wanajitokeza kwenye show zao to the maximum. Sasa Rayvanny bwana hivi karibuni alikuwa ameenda Burundi, ambapo tunaelewa kabisa kwamba hiyo ni kama vile tunasema kwamba ni sehemu ambayo wasanii wa Kitanzania wameitawala kwa namna moja au nyingine kwenye upande wa burudani, yani kwamba wana fan base kubwa sana pande hizo. Sasa Rayvanny bwana alipoenda kule, kuna performance ambayo alikuwa anafanya, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline siku ya leo ni kutokana na hii performance ambayo alikuwa anaifanya, lakini kuna mistake ambazo zimeonekana. Kuna mistake ambazo zimeonekana kwamba ni jambo ambalo Rayvanny anatakiwa alitilie mkazo kidogo, hususan akiwa nchi za watu, hususan akiwa nje ya Tanzania, kwa sababu hii imehatarisha kidogo maisha yake kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwenye upande wa usalama wake zaidi. Unaelewa? Kwa sababu hivi vitu pia vimeshawakuta sana wasanii wengine hapa Tanzania, hapa hapa ndani ya nchi, kama vile Diamond ilimkutaga Kigoma, ikamkuta Dodoma pia. Umeona? Yaani katika mikoa kama minne hivi Diamond ameshawahi kumkuta mambo kama haya ya mashabiki kumvamia jukwaani, kumkumbatia, kumvuta na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Diamond alishawahi kuibiwa mpaka kofia, unakumbuka. Kwa hiyo ni mambo mengi tu. Kigoma pia kuna kijana alienda akamdandia Diamond, akamsukuma, Onesmo akaja akambeba juu juu. Umeona? Kwa hiyo yote hiyo inaonyesha kwamba ukiona mwenzio amenyolewa, wewe za kwako unatakiwa utie maji. Kwa hiyo inatakiwa kwamba msanii uanze kujiandaa mapema. Umeona, kwa vitu kama hivi ambavyo vinatokea huko mitandaoni, yani msanii anatakiwa aanze kujiandaa, aanze kuprepare, kuimarisha ulinzi, kwa sababu sometime unajua inaweza katokea kitu kama hiki alafu akadhuru. Sio kila mtu anayekuja kukumbatia wewe ukiwa kama msanii, sio kwamba labda anakupenda, wengine wanaweza wakakudhuru, you never know, kila mtu ana intentions zake. Kwa hiyo sometime inaweza ikakuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo Rayvanny hiki ni kitu ambacho anatakiwa kiconsider, afanye consideration ya ili swala, aongeze ulinzi kwenye timu yake ya bodyguard, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatembeaga na mabodyguard wengi sana, lakini kuona kitu kama hiki kimemtokea alafu stejini ni jambo ambalo kidogo limeshangaza watu wengi. Umeona? Kwa hiyo ni mistake za hapa na pale. Kama alikuwa na mabodyguard, basi mabodyguard kidogo amefanya uzembe, kwa sababu hiki kitu pia kilishawahi kumtokea hata Diamond Platnumz kule Mtwara, umeme ulikatika, bodyguard akawa ametulia tu anamwangalia Diamond ana perform gizani, kitu ambacho kama bodyguard ambaye unajali maslahi ya usalama wa mtu ambaye amekuajiri, lazima umzuie asiperform au either usimame mbele yake just in case mtu akirusha jiwe bora likupate wewe kuliko mtu ambaye unamlinda. Ukiwa kama bodyguard lazima uweke maisha yako on the line. Umeona? Lazima uweke maisha yako rehani kwa ajili ya mtu ambaye umemlinda, ukiwa kama unafuata protocol kweli. Lakini kama umekaa tu kwa ajili ya kuuza sura uonekane ni bodyguard, of course unaweza tu kuwa umechill unamwacha bosi wako anahatarisha maisha. So hivyo ndio mambo yalivyo. Lakini pia tumeona kwa upande wa kina Mudi Mnyama, mabodyguard wa Harmonize Konde Boy ni watu ambao hawana masiara. Kuna mtu pale anaitwa Mkaksi akawahi kukupiga mbata. Umeona bwana, Mudi Mnyama akawahi kukuweka begani akakutupa pembeni. Umeona bwana, ni watu ambao wako kazini kweli kweli. Umeona bwana, yani wanahakikisha kwamba msanii wao akiwa na perform, mtu yoyote akitokea, hata kama ameruka mbele yake msanii, yani msanii ana perform yuko mbele kabisa ya stage, akiona mtu tu anaanza kujiandaa kupanda stejini kuja kumfuata msanii, Mudi anakuwa kishafika pale chapu, kishamweka mtu begani, wanamtoa nje mkuku mkuku. Lakini baadaye ndo nakuta labda Harmonize anakuwa anaingiwa na imani, anamwangalia mtu anaona kwamba huyu alikuwa labda hana intention mbaya, anamwambia Mudi mwache, mlete. Wanakuja pale wanakumbatiana, wanapiga picha, wanapiga story, and then jamaa anashuka kiroho safi. Lakini mwanzoni kabisa initial reaction ya mabodyguard wa Harmonize waga tunaiona wakiwaga wana perform na msanii wao on time, yani wako on point kwamba akiona kwamba kuna mtu anaanza kuja kupanda jukwani lazima wamzuie. So kwa upande wa Rayvanny bwana, hiyo ndo mistake au weakness ambayo imeonekana kwenye upande wa ulinzi. Ni kwamba Vanny Boy bwana, mabodyguard wake bwana, sijui alikopo wapi. Either Hawakuwepo Burundi, walikuwa Tanzania, au kama walikuwepo Burundi sasa sijui walikuwa wamekaa backstage au vipi, lakini nadhani kwamba ni jambo la heri bodyguard wawepo kule kwa mashabiki au wawe stejini kwa ajili karibu na msanii wao, sio mbali sana kiasi kwamba mtu akianza kumuona kwamba anajikoki kuja kupanda stejini lazima waende wakazuie. So mabodyguard wa Rayvanny bwana kidogo wamefanya hiyo mistake na huenda labda hawakuwepo, lakini tunafahamu kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatembea na mabodyguard wengi sana. Sasa sijui nini kimetokea hivi karibuni, lakini kuna vijana wawili bwana wakati Rayvanny ana perform kule Burundi, kuna vijana wawili walipanda stejini wakaja wakamdandia Rayvanny. Wa kwanza alikuja akamkumbatia Rayvanny akamsukuma pembeni, and then kuna mtu akaja akamtoa. Kuna mwingine akaja akamdandia tena Rayvanny kwa nyuma, yani akaning'inia yani mwilini kwa Rayvanny. Rayvanny mwenyewe asingesimama vizuri pale angedondoshwa chini, lakini ndio hivyo tena. Hata mtu aliyekuja kumtoa huyu wa pili alimng'ang'ania Rayvanny mgongoni, alitumia nguvu nyingi sana, ikabidi naye pia amdandie vile vile yule jamaa kwa ajili ya kumtoa pale mgongoni kwa Rayvanny. And then ndo tukaona bodyguard amekuja sasa kwa ajili ya kumlinda Rayvanny. Rayvanny lakini aka play it off vizuri kabisa kama professional, hakujali, hakutetereka, akamwambia DJ agonge ngoma nyingine, wakaendelea kuperform. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hii tukio la hii video kusambaa mitandaoni kumuonyesha Rayvanny akiwa amevamiwa na watu wawili stejini ni jambo ambalo limefanya kwamba watu washangae na kuona kwamba walinzi wa Rayvanny wamezubaa kiasi hicho. Umeona bwana. So hiyo ndo moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ya Vanny Boy. So hapa kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na swala hilo ambalo limemkuta Rayvanny. Huyu hapa anaitwa Kide TZ anasema kwamba huyo mlinzi alivyong'ang'ania kwa mwana. Kwa ndugu yangu bwana, sehemu nyingi walinzi huwa hawajui wajibu wao. Wanakaa wakitegemea tu kwamba kuwatisha watazamaji kwa miili yao kama sambusa. Hapo kama mtu ana nia mbaya tayari angesha itekeleza. Watu wawili tu wamewasumbua. Kwa ndugu yangu bwana, 10,000 wanazogewa, unadhani kwamba zinaweza kuwafanya wawe faster? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba labda pesa ambayo wanalipwa hawa mabodyguard sio nzuri na ndio maana hawawezi kuriski maisha yao au kujituma hivyo ambavyo watu wanapotarajia. Kwa mtu bwana, msanii mkubwa anakuwaje na ulinzi mdogo kama wa mjumbe wa mtaa? Kwa sababu bwana, hiyo ni kiki bwana, hao walikuwa wamepangwa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anahisi kwamba hili tukio lote ni kiki kwamba lilikuwa limepangwa, lakini sidhani kama iko hivyo. Kwa ndugu yangu bwana, mtu anaweza akamchoma hata kisu, anaweza akamtia bisu la moyo hapo, na hawa watu wengine wapo tu wanaangalia kudadadeki, mimi ningewafukuza. Kwa ndugu yangu bwana, ukiona hivyo basi anawalipia, amewalipa kwa ajili ya brand. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.